Yes, mtazamaji wa 69 Media, tupo hapa na bibi mzazi wa mtoto ambaye yupo hai kwa hivi sasa, ambaye alitupa chooni asubuhi ya siku hii ya leo. Na bibi hapa tunaenda kuzungumza. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Pole kwa matatizo.
Nishapoa.
Kwanza wapenzi na watazamaji wa 69 Media wanataka kufahamu tunazungumza na bibi nani sasa hivi?
Unazungumza na Bibi Moshi Bakari Ntupa.
Ndio. Bibi Moshi, Bibi Moshi Bakari Mtupa.
Bakari Ntupa.
Wewe ni mama mzazi wa baba yake na huyu mtoto.
Mimi ni mama mkubwa.
Wewe mama yake mkubwa.
Kwa babake mtoto, lakini ndo nawalea mwenyewe hapa, mama zao wako vijijini.
Ndio. Ili tukio lilivyotokea, wewe taarifa hii umeipata ukiwa sehemu gani?
Mimi tukio nimelipata nikiwa nyumbani kwangu kule juu kule. Alikuja baba mtu asubuhi na kilio, watu weshajaa huku. Akaniambia, mama, mke wangu katoa mimba, lakini mtoto kantia shimoni. Watu wananitoa mtoto angali nzima. Mimi pale pale nikamwambia basi twende. Ndo tumepita kufuatana njiani, analia mpaka tukija hapo. Nikifika hapo tu nimekuta watu tele, wanawake na wanaume.
Ndio.
Wakaniambia, ai, mtoto kishachukuliwa anakwenda hospitali. Mimi hapa tena sikusimama. Ndo nimewafuata waliochukua mtoto tu mpaka kule hospitali. Hilo ndo tukio nilioliona mimi.
Ndio. Mtoto umefanikiwa kumuona?
Mtoto sikumuona, amesema aonekane, lakini nilimuona kwenye picha. Mtoto wa kike.
Ndio. Mama yake na mtoto, ukiwa kama mama mkubwa, mlikuwa mnaishije nyumbani ama mahusiano kati ya baba na mama walikuwa na mahusiano ya namna gani haswa?
Masi niambie vizuri kwanza. Mahusiano ya nani?
Yaani baba yule, baba wa mtoto na mama yule ambaye aliweza kufanya tukio hili, mahusiano yao yalikuwaje?
Siwajui kwa sababu wao wanakaa huku, mimi nakaa juu kule. Sijui mawasiliano yao wakiishi sijui. Sitaki uongo, Sijui mwanangu. Mimi nimejua hilo hilo tu. Kwa sababu hata juzi alinipigia simu, mama, mama, mjukuu hapa hajakula mandazi. Nikamtuma mtoto akaniletea hela hapa, wakanunulia mandazi. Lakini sijui mawasiliano yao kama walikuwa wanakaa kwa usalama, kama wakikaa kwa nini, sijui mwanangu.
Hujui. Sasa ulipopata tukio kama hili ama ulipopata taarifa na kuja kufika hapa, wewe yule mama ulikuwa unawasiliana naye, I mean mkwe wako alikugusia kama alikuwa ni mjamzito?
Siku hiyo nilikuja hapa, alikuwa kaumia mguu huyo mama. Akaja kuniambia mme, mama, mama, mke wangu kaumia mguu. Nikasema nitakuja kumuona, nikaja nimemuona kakaa kitako pale. Tumecheka cheka hapo na kile kidoto waliokuwa nacho kidogo dogo kile. Ndo anasema mama, huyo mjukuu wako sasa hivi atapata mwenzie. Mimi sasa nikauliza, kwani huyo baba yake ana mke mwingine? Maana nakaona kadogo. Ai, mimi hapa mzazi si ndo mimi hapa ninacheka cheka. Nikasema wewe mtoto mmemfanyia karaha. Kama ziaka tunaziaka. Haya tumecheka cheka hapo. Naondoka. Basi toka siku hiyo huyo mama sijamuona. Namuona anakuja mama mumewe tu kule na mtoto wake yule mkubwa chenyewe kile.
Ndio.
Mpaka hivyo ametoa mimba tena mimi sina habari. Sijaonana naye.
Ila taarifa ya ujauzito mara ya kwanza Alikwambia.
Aliniambia.
Anasemekana mama yule alifanya tukio hilo kutokana na kuogopa aibu mtoto wake wa kwanza alikuwa bado ni mdogo. Wewe kama mama, tukio hili alilofanya umelitafsirije?
Mimi hajanambia kusema mimi mama na ujauzito na naona aibu mtoto huyu kumzalia mwenzie. Ningemwambia wewe mzae tu alafu niletee mimi pale, alafu nyinyi muendelee kumlea huyo mmoja. Si basi, lakini hajanambia, hajanidokeza hata kidogo. Kasema tu mimi hapa simtazaa mwingine. Basi.
Ndio. Mpaka hivi sasa mama, labda mmefanya mawasiliano na wazazi wenzenu wa upande wa pili huko?
Sijafanya mawasiliano mimi mwenyewe ndo nimeduaa tu pale mpaka hivi wanaondoka na mimi ndo narudi nyumbani. Ikiwa tena kufanya mawasiliano labda nikirudi ndo nifanye mawasiliano na wao. Mwanangu uzee huu na presha hii wamenisitua situa na mimi ndo hivyo.
Pole sana. Kwa upande wa pili wa mwanamke kule hawana taarifa yoyote kutokana na kile ambacho kinachoendelea.
Nishapoa. Hao mimi ndo sijui kama wanayo au hawana, kwa sababu hapa wakikaa kundi zima walikuwa wengi hapa. Ulikuwa na watoto hapo, kaka zake hapo, ndugu zake, nyumba yenyewe si ndio hiyo hapo. Wengi tu, mimi siwajui kama ndo wanawapa na ndugu zao taarifa kama hawapi, mimi sijui mama.
Hospitali mtoto ameenda na nani?
Anaenda na babake mdogo.
Labda baada ya kutoka pale sasa hospitali, taratibu za malezi kwa mtoto bado yupo mdogo na mama mtu tayari ameshakimbia hivi sasa na hajulikani wapi alipo. Taratibu za malezi zimekaje kama wewe bibi na wewe kama mama mkubwa?
Mimi taratibu za malezi hapa nilipo sizijui, kwa sababu sina mtoto niliozaa mwenyewe tumboni kama nanichukulia madaraka. Watoto wa watu wenzangu tena hawapo hapa. Mpaka tukae hivyo tutafute utaratibu, mwenyewe wa karibu ndo atamfuata mtoto.
Unamwambia nini sasa mama ambaye ameweza kufanya tukio hili na ameweza kukimbia?
Mimi mama aliyofanya hivyo mimi sikulizika naye kama muuaji tu, kwa sababu mtoto si nilitegemea ujukuu huo.
Kijana wako unamwambia nini ambaye kwa hivi sasa anapitia katika wakati mgumu na sio wakati mzuri?
Ndio ninamwambia yeye amhukumie Mungu lolote lile, hata kama ilitoka kama kuwakamata, kama kufanyaje, kama kufanyaje, Mungu ndo atamsaidia. Kila kitu anafanya Mungu. Matukio yote hayo anapanga Mungu. Asilie na binadamu mwingine nachukulia panga, nachukulia shoka. Mungu mwenyewe ndo anayepanga.
Serikali yetu hivi sasa ni sikifu, naambia nini serikali?
Mimi serikali ndo naambia wawe na uchunguzi tu yule mtoto na uchunguzi wa wao, kwa nini walifanya hivyo. Wao si ndio walinzi, wao si ndio wakubwa, sisi tunakaa tu. Wakubwa ndo watachunguza kufanyaje, watafanyaje.
Ndio. Shukrani sana mama. Pole sana.
Haya, asante.
Hapa ndipo nilipomtoa mtoto. Tumebomoa sehemu hii hapa tukamtoa mtoto. Tulijitahidi kuingiza ngazi lakini ngazi haikuweza kufaa kuingia humo.
Ndio.
Basi tukamtafuta kijana ambaye mwenye mwili mdogo mdogo.
Ndio, ndio.
Tukabomoa tofali mbili, wakamshika miguu yule kijana akaning'inia chini. Alivyoning'inia yule kijana akashikwa miguu juu, kichwa kiko chini, ndo akaweza kumuopoa yule mtoto. Alivyomuopoa yule mtoto, kuna baba mmoja alikuwa amesimama hapa. Hapa ndipo nilipomtoa mtoto. Tumebomoa sehemu hii hapa tukamtoa mtoto. Tulijitahidi kuingiza ngazi lakini ngazi haikuweza kufaa kuingia humo.
Ndio.
Basi tukamtafuta kijana ambaye mwenye mwili mdogo mdogo.
Ndio, ndio.
Tukabomoa tofali mbili, wakamshika miguu yule kijana akaning'inia chini. Alivyoning'inia yule kijana akashikwa miguu juu, kichwa kiko chini, ndo akaweza kumuopoa yule mtoto. Alivyomuopoa yule mtoto, kuna baba mmoja alikuwa amesimama hapa.
Hongera dada.
Hizi nywele.
Ah, usiogope nywele.
Hapa si nitakufa wanajua.
Ajua kali.
Subiri simamia.
Ah, simama kwa hapa. Pata hata shoti tatu.
Wewe.